Morning, bao la morning. Simama na kituo kufikia malengo yake, uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625 625, account number ni 0124508521 7800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Kituo hiki ni kituo cha Kiswahili. Idhaa hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Wakati ambapo ukitafakari hayo na kuletea kwenye bao la asubuhi aina mbili za maarifa za kuwekeza. Kuna aina mbili za maarifa ambazo unaweza kuwekeza ndani ya maarifa haya, maarifa kuhusu Mungu. Ukiona watu wanasoma theolojia, si ati kwamba au wamechanganyikiwa. Utapata mtu ana taaluma nyingine na anaongeza kusomea theolojia. Utapata mtu ni accountant, CPA certified vizuri sana ya, na anaongezea kusomea theolojia. Utapata mtu ni mwanajeshi na anachukua nafasi ya kwenda kukaa chini na apokea kusomea wa theolojia. Utapata mtu ni mwalimu na anaamua kuongeza masomo yake ziada, anasomea theolojia. Unapata mtu labda ni muuguzi ama ni daktari na anaamua kuchukua barabara hiyo. Maarifa kuhusu Mungu. Maarifa kuhusu Mungu. Kitu cha pili, maarifa yanayohusiana na maono yako. Profession yako, maono yako, profession yako iko wapi? Sasa lazima ukuwe na maarifa yanayohusiana na maono yako. Ndio maana tunaanza pale na Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anapeana kila kitu. Ukimwelewa Mungu vizuri, hata maono hayatakutatiza. Utaelewa kwamba haya ndio Mungu ameniita na kusudi hili. Yeah? And you perfect on the gifting ambazo Mungu amekuleta ndani kuweza kuzifanya. Mungu anawapatiana watu vision kila siku, mchana na usiku. Anawapatia vision. Kuna wanao nyakua, wanauelewa katika ulimwengu wa roho, na kuna wanao wazembea, anawata hata kuishi hayo maono. Katika siku ya leo, acha nizungumzie aina ya pili, maarifa yanayohusiana na maono yako. Eneo la pili unapaswa kuwekeza ni kuhusiana na maono ulio nayo, maono yako. Kama wewe una maono ya kufanya biashara, basi hakikisha unatafuta maarifa ya kibiashara. Na mimi sijui mbona kila wakati napenda kutumia mfano wa mamangu mzazi. Alikuwa anapenda biashara. Yaani mpatie tu mazingira ya biashara, utaona atakachozalisha. Alikuwa anapenda entrepreneur, mind yake ilikuwa very entrepreneur. Alikuwa anapenda biashara na mpambanaji mzuri ambaye ameambukiza hiyo kasumba karibu kila mtu kwenye mji, kwa sababu amewawezesha kufahamu kwamba dunia sio mahali unakuwa mpambanaji. Alikuwa anapenda hiyo biashara. Sasa kama una maono ya kufanya biashara, basi hakikisha unatafuta maarifa ya kibiashara. Tafuta maarifa ya kibiashara kupitia njia tofauti. Kupitia vitabu, unaweza kupitia vitabu, kupitia semina, unaweza pitia semina au hata mitandao. Wakati huu sasa imefika, unaweza amua tu unaingia kwenye website ya Cantona.digital na angalia pale ni kipi ambacho Cantona leo digital ameweza kukiweka pale, kinaweza nisaidia. Kuna vitu ambavyo vingine ni maarifa. Hata wengine sisi kufika kwenye taaluma ambayo tuko ndani ni maarifa. Tumekuzwa, tumebebwa katika mawazo. Kuna wakati ambapo hata magazeti yananunuliwa kutokea kwenye hustle ya wazazi. Wanasema nanunua gazeti, mwanangu akasome hili gazeti. Hawakujua wanamwandaa mwandishi, hawakujua wanaandaa mwanahabari. Wakuja ndio wakuja kwa bwana, wewe sehemu yako ndio hiyo. Na wakaendelea kuchochea katika hatua hiyo. Na mwisho wa siku ndio hapa tunaishi maono hayo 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 maono hayo. Kupitia njia tofauti unaweza kuzwa kwa njia tofauti. Unatakiwa kuwekeza kwenye maarifa kwa kiwango ambacho watu watasema kuna mtu mahala mtaalamu wa hiki. Kuna mtu mahali ambaye ni mtaalamu wa hiki. Kuna mtu mahali ambaye ako na legacy, amebuild up legacy. Yaani watu wakikuangalia wanakuangalia kwa sura ipi? Wanakuangalia kwa kioo, wanakuona kama nani? Wewe mwenyewe ukijiona kwenye kioo unajiona kama nani? Ni kipi ambacho umekisimamia?
Yaani ukasema hiki ndio nakisimamia hadi dunia ijue, hiki ndio Mungu ameniita kukifanya. Hiki ndicho kilitokea kwa Danieli. Ya. Itabidi nikusomee Danieli. Itabidi tu nikusomee Danieli 5:12. Itabidi tu nisome kwa sababu kuna vitu ambavyo watu wanapuuzilia, wanaona ni kama hapana, ilikuwa tu ni kwa wale watu. Hapana. Wewe uko hapa leo hii, wewe uko hapa leo hii. Ya, wewe uko hapa leo hii. Ya, hiki ndio kilitendekea Danieli. Ya, Danieli 5:12. Daniel as having an excellent spirit along with knowledge, understanding and the ability to interpret dreams and solve difficult problems. Ya. Alikuwa na ueledi fulani huyu Danieli. Excellent spirit, unakuwa uko na roho fulani ya ushindi, an excellent spirit, spirit ambayo uko nayo. Ya, excellent spirit, ya, along with knowledge. Alikuwa na uelewa, ufahamu. Waswahili wanasema kwamba ufahamu, ya, na uelewa, understanding. Ya, alikuwa na knowledge na alikuwa na understanding, ability to interpret dreams. Alikuwa na uwezo wa kuweza kupambanua ndoto na kutatua matatizo. Dunia inahitaji watu wa kuweza kutatua matatizo. Leo hii ukiwa na mtu wa kuweza kutatua matatizo ya watu, hakika sio muda kabla hujaondoka kwenye hicho eneo ambalo linakufinya sana. Ya? Hilo eneo la mawe. Leo hii kuwa mtu wa kutatua matatizo ya watu. I will just encourage you like that. The verse highlights that Daniel, whom the king Nebuchadnezzar renamed Belteshazzar, possessed these exceptional qualities. Alikuwa ni mtu wa utofauti. Alikuwa ni mtu wa utofauti. Danieli alikuwa na utofauti. Ya? Leo hii jiwe katika hatua ya utofauti. Ya? Yusufu akienda pale hakwenda tu kwa sababu ameenda kukula, alienda akapambanua pale ndoto ambazo zilikuwa zinamsumbua Fero, na baadaye anapata nafasi ya kuwa waziri mkuu. Danieli anakuwa administrator, na sio tu kwa serikali ama kwenye serikali moja ya mfalme mmoja. Alifanya kwa falme tofauti. Wakija wakiondoka na angali yako pale, kwa sababu ya hiki kipaji ambacho alikuwa nacho. Alikuwa na kitu cha utofauti ambacho mtu anasema kwamba siwezi hitaji kuwa mbali na huyu. An excellent spirit along with knowledge. Ilikuwa vimeambatana na understanding na ability to interpret dreams and solve difficult problems. Watu wanahitaji watu wa kutatua matatizo. Dunia sasa inahitaji watu wa kutatua matatizo. Sijui wakati ambapo unajipackage kwenye nafasi ipi ya kuweza kutatua, ama wewe ndio unazicreate. Kuna vijana wengi ambao wamefuzu, na sijui kama kufuzu kule wamefuzu kwenye chuo, waliambiwa kuwa na nafasi umepata sasa nguvu ya kwenda kubadilisha environment ambayo uko ndani. Lakini sasa kubadilisha ndio kuharibu. Jamani, kubadilisha ndio kuharibu. Ya? Ama unajipackage vipi kwenye dunia sasa? Na siku hizi vitu vimekuja na vinaenda kwa wakati. Dunia imekuwa ni utandawazi, very globalization. Dunia inakuwa ni kijiji. Unatumia mbinu yako namna gani? Watu wanapoenda kwenye mitandao yako wataona kwamba ni kipi ambacho umekiweka pale. Kuna mtu Marekani anatafuta mtu ambaye anaweza kuwa labda ni interpreter, translator. Wewe umejipackage vipi katika eneo lako? Kuna watu ambao wanatafuta watu ambao ni ma accountant wanaowatafuta. Wewe wakiona kwenye ukuta wako wanaona kwamba ni vita tu umeweka pale mipicha ya uchi wako, watu wanaangalia mapaja yako, ama wanaangalia kipi ambacho umekipackage na kukiweka pale ambacho kinaweza kukutoa katika eneo ambao uko ndani. Kama hakuna mtu anayekutambua kama mtu muhimu katika unachofanya, inamaanisha bado haujawekeza kwa vya kutosha. Haujawekeza vya kutosha. Je, unapanga kufanya nini ili uwekeze kwenye maarifa? Lazima ukuwe ni mtu ambaye una maarifa fulani ambaye anaweza kukusaidia. Una ufahamu kuhusu mambo ya drawing and design. Unafanya nini katika eneo la drawing and design? Una ufahamu mzuri sana katika masuala ya uandishi. Unafanya nini? Kama mimi ni mwandishi leo hii niwaambie niende nikuwe mkulima wa tikiti maji, siwezi. Kuna mwingine ambaye akifanya kazi ya tikiti maji ataifanya vizuri. Mimi ukiniambia nikafanya masuala ya kuweza kuwa mkulima wa tikiti maji, nitakwambia bwana tuonane baadaye. Ya, kuna vitu ambavyo umeitwa ukaweza kuvifanya, ukavifanya na ubora wako. Vipiganie hadi incha yako ya mwisho, pumzi yako ya mwisho ipiganie.
Ya? Kuna watu ambao ni wasemi, wana usemi mzuri sana. Ya, ni crowd pullers. Wewe crowd puller wako unautumia vipi katika kuimpact generation ambayo inakuja na ambayo ipo sasa? Ya? Kuna vitu ambavyo vijana wanafanya leo, ukiwaona barabarani, waliona wao wakifanya. Waliona wanasiasa ambao ni wanaoangalia kama role model, walikuwa wanafanya vile. Sasa leo unaweza kuambia utoke kwenye barabara. Hata wengine wanakaa hivi kitu nawaambia tu twende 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 saba saba. Kwa sababu walikuwa wanafanya. Yeah. Haiwezi kakufa ndani, imezeeka lakini bado iko ndani. Inamwambia bwana tuondoke tukafanye kidogo. Sasa vijana wanaposhika na kufanya kile kitu sasa, kwa sababu wazee wamechoka, baadaye utaanza kuwakemea na wewe ndio uliwafunza. You taught them how to go to the waingie street na waanze kupinga serikali. Hata unaweza kuwa umevuka upande wa pili huko kwenye serikali, labda umeenda pale kwa sababu ya mkono umenyosha mkono wa salamu, lakini bado ulio wanaokuangalia kama role model wako ni wengi na wameona ukifanya nyakati zote. Sasa leo hii huwezi waambia kwamba toka kwenye barabara, na uliwafunza kuingia kwenye barabara. More is caught than taught. Watoto wanaangalia sana. Mzazi akiwa ni mchoyo, akiwa ni mtu ambaye ana wa kupiga, mtu ambaye ni very violent, utawaambia msipigane wakati ambapo wanaona unapigana. Watapigana tu dakika ya mwisho, kwa sababu waliangalia ukipigana. Umeingia kwa nyumba yako saa 7 ya usiku, watoto wakioa, hata mwanamke akimwambia mbona unatoka wapi usiku, umetoka wapi? Atamwambia unanieleza nini? Kwa sababu aliona baba yake akiingia usiku wa manane na anatoka saa 10 asubuhi kabla hata hajapambazuka. Hiyo ndiyo atabeba kuingia kwenye ndoa yake. Mtoto wa kike akiangalia mama yake anajibizana na baba yake, na hiyo ndio kawaida kujibizana, na inakuwa ni vurugu na vita na matusi. Yeye akiolewa nafikiri atamheshimu mume wake? Hawezi. Sasa leo hii wanasiasa wengi ambao ninawatazama, hata mimi najaribu kujiuliza maswali. Leo hii anasema kwamba msifanye hivi na hivi na hivi, lakini alikuwa anafanya. Watoto walichungulia wakaona kuanzia mwanzo hadi mwisho kwenye siasa zake imekuwa ni namna hiyo. More is caught than taught. Mengi hauwezi sema unafunza, mengine tu anachunguza, unaangalia tu. Unajua tu hapa iko hivi, iko hivi na vile. Na mtoto anapozaliwa, anazaliwa akiwa na dhambi ya asili peke yake. Hakuji na kitu kingine, ni dhambi ya asili. Kichwa chake huwa kina debe tupu. Alafu sasa ndio vitu vinaanza kupakichwa hapo ndani. Pakichwa, pakichwa, na pakichwa. Ukiweka masopopra ndani, ukiweka vitu vile ndani, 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 ndani. Sasa wakati ambapo anakuwa kichwa chake kime sasa huyo mtu ukimwambia ati oh, badilika, usiingie street, yeye anakuwa anakuelewa. Yeye ameangalia ma movies za action. Sasa anataka kwenda kuona action vizuri kwa kiwanja. Utamueleza nini jamani? Tembea na wanasiasa 10 ambao wanauelewa wa siasa. Hata kama hujaanza siasa utajipata pale pale. Mimi marafiki wangu wengi sana katika maisha wanahabari. Jared Ombui Ogeto, rafiki yangu mkubwa wa shule ya msingi, ni mwanahabari KBC, mwanafunzi wa shule ya msingi, rafiki yangu. Tulikuwa tunatembea tunawazana vile tutakuwa wanahabari miaka zile tukiwa watoto. Yaani sasa hivi anaishi maono hayo pale KBC. Ndio huyu mimi nikakuwa pale kwa wakati fulani naye nikaondoka. Angali yuko pale. Rafiki yangu nikiangalia hivi maisha yake nakumbuka, akiniangalia hivi anakumbuka maisha tukiwa watoto wa shule za msingi. Shule ya msingi. Na hata aliponiondokea kwenye mawazo yangu bado nilikutana na wengine ambao vile vile tumepelekana hivyo. Namtaja Ishisi Wasila kila wakati. Rafiki yangu zaidi ya miaka 22. Nionyeshe marafiki yako, nitakueleza wewe ni nani. Nitakuambia tu wewe, nitakufahamisha. Nionyeshe rafiki yako. Nifahamishe tu rafiki yangu ndio huyu. Nitakueleza tu kiwazi kwamba huyu wewe ni bora nitapiga picha na nakujua. Kuna watu ambao ukiambatana na wao mnaweza enda mbali sana. Na kuna watu ambao ukiambatana na wao wewe hata kama ulikuwa mzuri unakuwa kiazi kilichooza. Bwana kuambukiza kule tule tutabia. Tembea na watu ambao wana hekima, utapata una hekima. Yeah.
Unapata tu polepole tu wanaanza kukupush kwa level fulani. Danieli alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na hivi vyote. Na ndio maana wafalme walimtafuta wakataka kukaa karibu na yeye. Ya? Wafalme wanataka kukaa karibu na mtu kwa sababu wameona ana kitu cha utofauti. Kizungu kinasema kwamba excellent spirit along with knowledge. Alikuwa na ufahamu, understanding. Alikuwa na hata niingie Kampala, understanding. Alikuwa na understanding na ability to interpret dreams. Na alikuwa anatatua matatizo. Dunia sasa inahitaji watu ambao wanatatua matatizo ya watu. Na hauwezi tatua matatizo iwapo basi hauwezi kujituma katika maeneo ambayo nimekueleza. Na hiyo ndilo bao la asubuhi.